Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama BM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, taarifa za winga machachari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison BM33 hivi sasa zimechukua next level, tunaweza kuisema hivyo, na hii ni mara baada ya kufanya interview, exclusive interview na Global Online TV, huku akifanya mahojiano hayo moja kwa moja na Saleh Ali Jembe, na Bernard Morrison ameweza kufunguka mambo mengi sana kwenye interview hiyo ambayo yamewaacha mashabiki wengi wa mpira midomo wazi pasina kujua ni upi msimamo wake kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo ameweza kufunguka katika interview hiyo. Sasa mimi nitakutafsiria kwa sababu hiyo interview iko kwenye lugha ya Kiingereza. Saleh alikuwa akimhoji kwa lugha ya Kiingereza na Bernard akijibu Kiingereza kwa sababu hajafahamu lugha ya Kiswahili kwa ufasaha wake. Lakini kabla ya kukutafsiria interview hiyo ya dakika 8 za Bernard Morrison na Saleh Jembe, lakini nataka nikukumbushe tu baadhi ya matukio ambayo pengine alileta stories kabla ya kufanya interview hii na Bernard Morrison BM33. Kama inavyofahamika, Bernard aliweza kuzungumza swala la mkataba na Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kabla ya kuzungumza swala hilo la mkataba aliweza kuweka wazi kuna baadhi ya viongozi wa Simba ambao wamekuwa wakimtafuta, na alitaja mtu ambaye alimtaja kama wakala wa rais wa Simba ambaye alimpatia kiasi cha fedha dola za Kimarekani 5,000 kwa ajili ya kumhadaa, tunaweza kusema aweze kusaini katika klabu ya soka ya Simba, japo baadaye alihakikisha kwamba ana mkataba na Dar es Salaam Young Africans na baadaye aliweza kusaini mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Sasa kwenye interview yake hii na Saleh Ali, swali la kwanza ambalo Saleh aliweza kumuuliza, alimuuliza kwanza aweze kuweka wazi kuhusiana na mkataba wake na Dar es Salaam Young Africans. Hilo ndo swali la kwanza ambalo aliweza kulizungumza. Kwa hiyo Bernard Morrison kwenye majibu ambayo aliyatoa aliweza kusema kwanza anawashukuru mashabiki wote wa Yanga ambao licha kwenye mchezo dhidi ya Azam waliweza kumpokea vizuri na kumshabikia licha ya kutoshiriki kwenye michezo miwili iliyopita ambao ulikuwa ni mchezo dhidi ya Mwadui pale mkoani Shinyanga, lakini pia mchezo dhidi ya JKT Tanzania kunako uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro. Lakini akaeleza mbali zaidi kwamba swala la mkataba wake na Yanga, kwanza wakati ambapo anatua hapa nchini Tanzania ilimbidi acheze mechi mbili za kwanza bila kupewa mkataba na Yanga. Kwa hiyo alicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Singida United bila kupatiwa mkataba, lakini pia akaja akacheza mchezo mwingine kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam akiwa sio mchezaji halali wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kisha baada ya hapo alizungumza na kocha mkuu Luc Eymael, kisha akaweza kuhakikishiwa kwamba ataweza kupatiwa mkataba kwa sababu viongozi wanapima uwezo wake kwanza na influence yake kwanza kwa mashabiki, kisha ataweza kupatiwa mkataba mpya. Hilo lilikuwa swali la kwanza ambalo Bernard Morrison aliweza kulijibu kwa staili hiyo. Mechi mbili za kwanza alicheza pasina mkataba mpya, lakini pia baada ya hapo akasaini mkataba wa awali wa miezi 6 na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo swali la kwanza la Saleh Jembe lilijibiwa hivyo. Lakini kwenye swali la pili ambalo Saleh aliweza kumhoji Bernard Morrison ni kwa nini mpaka hivi sasa hajaongeza mkataba ilhali kuna mkataba ambao unasemekana umesainiwa na yeye Bernard Morrison pamoja na Engineer Hersi Said, na ni mkataba wa miaka miwili baina yake na Yanga. Swala hilo aliweza kulijibu kwa kusema kwamba mkataba ambao yeye anaufahamu na upo kwenye mamlaka zinazohusika ni mkataba ambao unaisha mwezi ujao, yani mwezi Juni mwaka 2020, kwa maana ya mkataba wa miezi 6, lakini mkataba mwingine haufahamu ambao amesaini na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kwenye suala la kuongeza mkataba akaweka wazi kwamba mara ya kwanza aliamini sana viongozi wa Yanga, aliamini sana klabu ya Yanga, na ndiyo kitu ambacho kilimpelekea kucheza michezo miwili ya awali bila ya kusaini hata mkataba. Yani alicheza michezo akiwa hajui kama atalipwa mshahara kiasi gani, atapangiwa nyumba sehemu gani, atakuwa na maslahi gani na hii club, lakini alicheza Michezo miwili, na yote ilikuwa ni kuonesha ile spirit ya mwanzo kwa ajili ya kuipenda timu, lakini pia kuonesha yuko serious na mchezo ambao anautumikia, na sio mwingine ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo baada ya hapo anasema mambo yalienda vizuri mpaka akasaini mkataba wa miezi 6, lakini baada ya hapo kuna mambo ambayo yametokea hivi karibuni na yote yanachagizwa na ile safari ya kutokea Dar es Salaam kwenda mkoani Shinyanga ambapo Yanga ilikuwa na mchezo dhidi ya Mwadui FC, na anasema kwa sasa amepoteza imani kabisa na viongozi wa Yanga na pengine atahitaji kuketi nao chini kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ambavyo watadiscuss tena haya masuala. Lakini mambo mengi ambayo yametokea hapa katikati hivi karibuni hayamfurahishi na yuko mbioni kuweza kuamua hatima yake itakuwa vipi, na pengine anaweza wakifikia makubaliano basi anaweza akasalia Yanga, lakini asipofikia makubaliano na vitu hivi ambavyo vinaonekana basi anaweza asisalie katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na hapo pengine zile tetesi za kujiunga na Simba zinaweza zikaanza kurise tena na kuonekana kile ambacho kilizungumzwa hapo awali ni kwamba ilionekana pengine zilikuwa na ukweli zile taarifa, na huenda pengine Simba wameshafanya mambo kwenye kuwasiliana na Bernard Morrison BM33. Kwa hiyo hayo ndio maswali mawili ambayo ameyajibu Bernard Morrison kwenye interview ya dakika 8 ambayo aliifanya na Saleh Ali Jembe kutokea Global Online TV. Lakini kwa vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa, kuna vitu vingi ambavyo vimeleta mkanganyiko, na hii ni pamoja na uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kutoa andiko rasmi kwenye mitandao ya kijamii kwenda kwa Bernard Morrison wakielezea kusikitishwa na interview hii ambayo Bernard ameweza kuifanya na Saleh ama Global TV, lakini pia wakimlima faini ya kukatwa mshahara wa takriban milioni 1,200,000 kwenye mshahara ambao Bernard Morrison ataupokea katika mwezi unaokuja. Kwa hiyo Morrison amepatiwa adhabu hii, lakini pia kwenye andiko hilo ambalo lipo kwenye mitandao ya kijamii ya klabu ya Yanga na linazagaa sana kwenye baadhi ya Instagram pages na vyombo vya habari, Yanga wameelezwa kusikitishwa sana na Morrison kusema kwamba hana mkataba na Yanga, mkataba wake ambao yuko nao unamalizika mwezi wa 7, ili hali Yanga wao wana mkataba wa miaka miwili ambao Bernard Morrison ameweza kuusaini, na mkataba huo uko katika mamlaka zinazohusika na soka hapa nchini Tanzania, yani TFF. Lakini pia mkataba huo uko nakala zake zipo kwenye zimeforwardiwa kwenye shirikisho la mpira barani Afrika CAF pamoja na FIFA, ikiwemo ni moja kati ya taratibu za kusainisha mikataba nyota ambao wanatumika katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mkanganyiko wa baadhi ya mambo kutokana na maelezo ambayo Bernard Morrison ameyatoa, lakini pia kutokana na maelezo ambayo Yanga wamekuja kuyatoa. Lakini ukitizama swala la mkataba wa Morrison, Yanga walitoa statement kwamba Morrison amefanya mazungumzo na Engineer Hersi Said katika ile michakato ya kuongeza mkataba. Mazungumzo hayo yalikuwa kipindi cha mwezi wa 3 mapema kabisa baada ya ligi kusimama kutokana na janga la virusi vya ugonjwa wa corona, na ilionekana Morrison akikutana na Engineer Hersi Said na wakakabidhiana ule mkataba, lakini baadaye taarifa zilisema kwamba ule mkataba bado Morrison hajausaini, yani alipatiwa tu ule mkataba akausome, kama akiridhia vile vipengele basi aanguke yake saini kisha urudishe mkataba, na hapo itakuwa sasa makubaliano baina ya Yanga na Morrison yatakuwa yameweza kufikiwa. Lakini kilichosemekana yale yalikuwa ni makabidhiano tu ya mkataba na Morrison alikuwa hajasaini mkataba ule, na ndo kitu ambacho kinaonekana Morrison amekizungumza katika interview hii ambayo amefanya na Saleh Ali Jembe. Kwa hiyo bado kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na hasa ukizingatia hii statement ambayo viongozi wa Yanga wameweza kuitoa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakiona kama kitendo ambacho amekifanya Morrison sio cha kiungwana na pengine kinahitaji adhabu ambayo itaweza kumfanya akatwe mshahara wake wa shilingi milioni 1,200,000. Lakini so far kama kwenye maelezo ya mwisho ya Morrison amesema kuna mambo mengi sana kwenye uongozi ambayo hayamfurahishi, na mambo hayo yakiendelea basi mkataba wake ukimalizika itambidi aweze kutafuta maisha nje ya Yanga. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya mwisho Ya Bernard Morrison BM33. Tuendelee kusubiria kipande cha pili ambacho kikitolewa, nami nitakileta na kukitafsiri kutokana na Bernard Morrison atakavyoeleza jinsi gani ambavyo mkataba wake na Yanga upo, ama ile contact ya kwake yeye na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, na ni yupi ambaye alimfuata akiwa kama ni wakala wa rais wa Simba Sports Club, na pengine anaifikiriaje klabu ya soka ya Simba katika kufanya nao kazi kwenye muda ambao unakuja. Nipatie mawazo yako, unazungumziaje swala la Morrison kuzungumza haya mambo, kwanza kuweka wazi mkataba wake kuwa unaisha mwezi Juni, lakini pia nipe mawazo yako kuhusiana na klabu ya Yanga, unahisi ni sahihi kumlima faini ya 1,200,000 Bernard Morrison?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.